Shirikisho la wenye viwanda nchini CTI limeishauri serikali kupunguza ongezeko la kodi ya sukari ya viwandani kwani itasababisha kupanda maradufu kwa bei ya bidhaa ya viwandani. Mkurugenzi wa sera na utafiti wa CTI Hussein Kamote amesema ongezeko la asilimia 50 ya kodi ya sukari ya viwandani litasababisha bei ya bidhaa zinazotengenezwa na sukari vikiwemo vinywaji baridi kupanda bei.
Sasa unatoka kwenye hali ambayo ilikuwa ni tulivu unakwenda kwenye hali ambayo sio tulivu, ya kuwafanya viwanda vianze kufanya kila wakati wanalipa asilimia 50, alafu unakwenda kufanya ukaguzi. Kwanza TRA hawana uwezo wa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, lakini pia asilimia 50 ni kama mtaji umeitai, haifanyi kazi na unalipia interest kwenye mabenki, wewe unaongeza gharama za uzalishaji.
Hata hivyo, makamu mwenyekiti wa chama cha wazalishaji wa sukari nchini Hamadi Yahya Juma amesema hatua ya serikali kuongeza kodi ya sukari ya viwandani inayoingizwa nchini kutoka nje itaboresha uzalishaji wa sukari ya viwandani hapa nchini.
Bahati mbaya wafanyabiashara wengi walikuwa wanatumia mwanya huo kuingiza sukari ambayo wanaita raw material kwa ajili ya kuzalisha vitu vingine, lakini badala ya kuzalisha vile vitu wanauza sukari ndani ya soko la ndani. Sasa sukari hii kwa kawaida ilikuwa inachajiwa ushuru wa asilimia 10 kama raw material, yani mali ghafi. Lakini kama itachajiwa asilimia 10 halafu isiingie kwenye viwanda kuzalisha sukari vitu vingine, ikaingia sokoni, ilikuwa inachafua soko la ndani moja kwa moja, na viwanda vya ndani vilikuwa vinapata hasara kubwa sana.